Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia nasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh? Kweli.
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena.
I am not
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona. Mkono wako waone baraka zako, kwa sababu ulisema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ya kiroho yanapokosekana, wanashindwa kutoka kwenye mitego na nira za falme zote za giza na miungu yote na mikataba yote ya kishetani. Kwa ajili ya maarifa yako Yesu Kristo na ufunuo ulionifunulia, ndivyo ambavyo Yesu utawalinda, utawatetea, utawapigania na utawabarikia. Uzima wako na ushindi wako uwe juu yao, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, na wote tuseme amen.
Amen.
Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Haleluya. Nisomee, nitapita tu leo, nilisema nitapita kwenye eneo la wadudu. Zaburi 58 mstari wa 8.
Amen.
Kwa mfano, kuna mdudu anaitwa konokono. Wangapi wanamfahamu konokono? Konokono mwe kumuona?
Ndio.
Yukoje? Mweusi. Eh? Alafu kuna kitu hapa ni kwenye pua ni kwenye mdomo. Antena. I say umejuaje? Antena. Yaani umesema tu antena kama umemaliza somo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile ni network ya kukuharibia uchumi. Konokono ni mambo yanaenda taratibu. Ngoja tusome uelewe.
Zaburi ya 58
Sema kuhani ametunga. Zaburi ya 58 mstari wa 8.
58 mstari wa 8 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Kama konokono ayeyukae na kutoweka,
Kama konokono anafanya nini kazi yake?
ayeyukae
Konokono anayeyuka kama barafu, alafu
na kutoweka, na kutoweka,
unapata mchumba anatoweka. Unapata kazi inaharibika.
ndio,
Inatoweka nafanya nini? Na kuyeyuka.
na kuyeyuka.
Ulikuwa na mipango yako, umetoka kwenye mipango yako umerudi unakutana na konokono. Maana kile kitu kinaenda kupotea. Mawasiliano yanakwenda kuvunjika. Endelea,
Kama mimba iliyoharibika isiyoliona jua.
Kumbe paka. Ai. Kwa hiyo inakuwa kama mimba inayoenda kuharibika. Kwa konokono ni alama ya uharibifu, ya kutoesha jambo na kulifanya lile jambo lisitokee kwenye maisha yako.
Ndio,
Ukatoka ulipotoka, ukakuta mlangoni umekutana na konokono, tayari kuna kitu kinatoweka kwako. Kuna kitu kinapotea kwako. Ulikuwa na dili la fedha linakwenda kuyeyuka, linatoweka. Si imeandikwa?
ndio,
Najua haya masomo haya unayashangaa, maana najua kufundishwa ni ngumu sana. Utasaidika tu.
Sema amen kubwa. Hakuna kitu ambacho neno la Kristo halijaandika. Sema amen.
Amina.
Sema nakataa roho ya konokono.
Nakataa roho ya konokono.
Sema nakataa roho ya konokono.
Nakataa roho ya konokono.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa hiyo konokono ukikuta anatembea mpaka kwenye ukuta wa nyumba yako, zee, hata kama ulikuwa unafanya ujenzi imekula kwako. Kuna vitu ambavyo sio vizuri. Konokono. Konokono ukimwangalia hapa juu ana kitu kina ugumu, si ndio? Kwa konokono kazi yake ni kufanya mambo yawe magumu. Yeye anatengeneza jambo linakuwa gumu, haliwi na wepesi. Hiyo ni roho ya konokono. Kwa konokono leta kule. Maarifa ni kujua mambo ya rohoni, ndio maana ya maarifa. Ndio Biblia inasema neno la maarifa maana yake ni karama ya roho. Kwa hiyo kanisa lazima liwe na maarifa. Jeshi lolote linakuwa jeshi sio kwa sababu lina silaha, linakuwa jeshi kwa sababu lina mbinu. Yaani wewe unavyokamata mwizi na polisi anavyokamata mwizi ni tofauti, kwa sababu yule ana mbinu. Kwa wokovu ni kuzijua mbinu za kiroho, na Wakristo wengi hawajui. Afizo wokovu tu ni kusema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Amen. Hapo hujamaliza kitu. Umetoka na maarifa gani ya kuharibu na kumseta adui wa maisha yako? Utakuwa mgonjwa, hutakuwa na roho ya chumolete. Jambo baya likitokea unakuwa unajua, unakemea, unavunja hiyo roho. Wengine wanaendaga mpaka wanakanyaga konokono. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Kila utakuwa unafanya kitakuwa kinateleza, kinatoweka. Yaani konokono ni roho ya kutoesha jambo, kuyeyusha kama barafu. Konokono, barafu ni likubwa hivi linayeyuka. Ndio maana nikatoa mfano mzuri, ni sawa na eneo la mahusiano. Mtu anakuja kabisa, nataka nikuoe, mpaka kujitambulisha, amejitambulisha, kesho yake konokono kwenye ndoa. Si umesoma pale? Hebu wasome tena. Alafu mimba inafanya nini? Konokono.
Zaburi 58:8 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kama konokono hayeyukaye na kutoweka, kama mimba iliyoharibika isiyoliona jua.
Isiyoliona jua.
Amen.
21. Pale utaona mdudu, ndege, mnyama, ana sifa zote. Bundi, sema bundi. Isaya 13:21. Isaya 13:21. Soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Lakini huko watalala hayawani, Wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Mbu watakaa huko na majini
Hiyo haijaandikwa mbu bwana. Anza.
mbuni. Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Mbuni watakaa huko na majini watacheza huko.
Kuna watu ambao nyumba zao majini yanacheza, lakini yale majini yanaendana na bundi, yanaendana na mbuni, yanaendana na kifungo kwenye nyumba. Ikiwa neno la Kristo anasema wale wote, ukisoma hapo mwanzoni utaona wale wote ambao hawakumwamini Bwana Yesu, hawakukiri habari ya nguvu ya Bwana Yesu, Biblia inasema bundi watacheza kwenye nyumba zao. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Twende tu haraka haraka. Isaya 8 mstari wa 19 utaona pale ndege wanatumika kichawi. Ndege, sio ndege wa kubeba abiria, kubeba watu. Ndege hao wa kuruka angani wanatumika kichawi. Soma ile kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 19, nisome pale. Kama unafikiri hili sio neno la Kristo, basi soma kwenye Biblia yako kama imeandika ndege wanaotunong'ona kama wachawi. Imeandikwa haijaandikwa? Nisome. Nisome.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Na wakati watakapokimbia, tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi walio kama ndege,
Na kwa wachawi. Soma vizuri.
waliao kama ndege na kunong'ona.
Wachawi waliao kama nini? Kwa kuna ndege wengine unafikiri ni ndege, kumbe ni wachawi. Waliao kama nini? Ndege. Maanake wanatumia wale ndege kufanya jambo fulani. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana nakwambia bundi ni mfano wa ndege, kwa maana na mabawa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Waliao katika nyumba na nyumba zao zinajaa bundi. Maana yake kuna uharibifu ambao unakwenda kuonekana katika ile nyumba. Ndio maana wengine wanasema kabisa, ukiona bundi jua kuna msiba. Na ni kweli, ukisikia sauti ya bundi, kemea maroho ya mauti. Ngoja niwape siri. Bundi ana pua ndefu imechongoka. Bundi ana macho makubwa na ana nini? Bundi ana uwezo wa kunusa kitu kilichooza au kinachokaribia kufa. Bundi ananusa kitu kilichoharibika au kilichokaribia kuoza au kilichokaribia kufa. Kwa unavyoona bundi anakuja kubweka, si kuunguruma, si kulia karibu na nyumba yako, jua tayari kuna uharibifu. Kemea. La kwanza, kemea roho ya mauti au magonjwa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Ukiona utaona kwamba hawa wadudu wengine wanabeba nguvu ya mauti. Kwa mfano, siafu wanatumika sana kichawi. Siafu. Ukiona siafu wanakuja kwa wingi, Maanake kuna nguvu fulani ya giza iliyotumwa kwako. Yaani kuna shambulio la giza. Ndio maana unaona ile nini? Siafu. Halo? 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 Mdudu mwingine ni funza. Sema funza.
Funza.
Isaya 14:11. Funza. Wangapi wamewahi kutokewa na funza? Sijasema unafunza, nasema umewahi kutokewa na funza. Bwana Yesu atukuzwe. Hivi funza anaingiaje kwenye mwili? Ila unamkuta tayari.
Ndio.
Ameingiaje? Ni kwamba ulikuwa umetoboka mguu ndo akaingia funza?
Hapana.
Funza ameingiaje? Funza inathibitisha, najua utaguna na utashangaa, lakini ndio ukweli. Mtu anaingiliwa na funza, maana yake nafsi yake iko kuzimu. Hapo naona. Tusome
Isaya 14:11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mwamba mkuu.
14:11. Sasa akasema nimetunga, tusome.
Fahari yako imeshushwa hata kuzimu.
Fahari yako imeshushwa hata wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Endelea.
Na sauti ya vinanda vyako.
Na sauti ya vinanda vyako.
Funza wametandaza nchi yako,
Funza wametandaza nchi yako, wametandaa kwenye ardhi. Funza watokao kuzimu wametandazwa. Kwa hiyo funza ni alama ya kwamba nafsi yako au mwili wako au damu yako, yani chochote kwenye mwili wako, maanake kuna kiwakilishi ambacho kiko kuzimu. Kuna nguvu ya uharibifu ambayo toka kuzimu. Mimi sijawahi kuonaga funza kwenye mwili wangu tangu nimeokoka, nimemjua Yesu
na vidudu vinakufunika.
kabisa. Na vidudu,
Vinakufunika.
sasa baada ya funza vinakuja vidudu vingine, kupe kupe nini, Alo, vidudu vinakuja fanya nini? Kukufunika.
Funika.
Simeandikwa.
Ndio.
Vinatoka wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Funza wako waliotanda juu ya nchi. Ukitoa funza kwenye mikono, maana yake tayari hapo. Funza kwenye miguu, tayari hapo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana mimi sitaacha kukuombea, sitaacha kukufungua. Uso wako, mikono yako, miguu yako lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Miguu ndio inayotembea kumiliki, mikono ndio inayopokea, uso ndio unaopokea kibali. Mtu akichafuliwa maisha yake anachafuliwa uso.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lazima uso wako uwe na kibali. Na kwenda mahali fulani, mtu fulani alikuwa na tatizo fulani, nikaenda kumsaidia mahali fulani. Nikaingia kwenye hiyo ofisi, hata kabla sijajitambulisha. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati naongea, wanasikiliza, ongea ongea. Baadaye nikatoka, nikamwacha yule mtu pale. Wakamuuliza, huyu mtu ni nani? Mbona ameingia humu ndani tumesikia utisho? Alafu tulivyomwangalia, huyu ni kama mtumishi kabisa. Sijajitambulisha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mwili wako unavuvia kabisa vya kiroho.
Amina.
Ndio maana mimi, yani mtu akiwa mchawi mpaka harufu yake naijua kwamba huyu ni mchawi. Na mtu akiwa na Yesu namjua kwamba huyu ana Yesu. Mtu akiwa mnafiki najua anabeba hatima ya maisha yako bila wewe kujua. Ana maamuzi. Kuna watu wamefupisha maisha yao na kuna watu wamevuruga maisha yao kwa sababu ya kupigana na watumishi waliopakwa mafuta kuokoa watu. Yesu ni Mungu mwenye wivu.
Amina.
Hawezi kukuacha ukatukana mtumishi wake alafu kasurvive. Ni kweli kabisa. Roho Mtakatifu ndo anayeamua nini cha kusema kwenye madhabahu. Heshimu. Mtumishi wa Yesu akikushinda we muepuke tu, ondoka zako kimya na ufunge mdomo. Okoa nyumba yako, okoa kizazi chako, okoa familia yako, okoa maisha yako. Kuna watu wengine wanagongwa na magari, usifikiri wanagongwa na magari hivi hivi, wanalaana wengine kabisa. Kuna watu wanapigwa na magonjwa ajabu ajabu kwa sababu kuna tatizo. Kuna watu wengine unamwombea mipango yake haiendi sawa, kumbe unamwombea halafu moyoni anasema wewe kwenda zako huko unaniombea nini? Huku anaombewa. Ndio inakuwa ngumu kupokea. Mwanadamu ni wa ajabu sana. Yaani unamwombea na hapo hapo anakupinga na maombi yako anayataka na upako wako anautaka na kukupinga anakupinga. Yaani vyote anavitaka.
Ndio.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Najua watu wengi wanaheshimu sana wazazi. Sina maana usiheshimu wazazi. Heshimu wazazi kwa sababu wameingia gharama kwako, ni sawa, ni sahihi kabisa. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini watu wengi wanaheshimu wazazi, wanadharau watumishi wa Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Shusha mkono wako. Sema amen.
Amen.
Mengine siwezi ongea hapa ambao utaona kama nakutisha sana na utaogopa, lakini ni ukweli. Watu wengi wanaingia kwenye matatizo sana kwa sababu ya kutokuheshimu mtu aliyeitwa. Heshimu sana. Ngoja niwaambie, iwe ni Mwanza, iwe ni mkoa wote, iwe ni nchi, wakati mwingine Yesu anaokoa, iwe ni mtaa, kuna wakati mwingine Yesu anauponya na anaokoa hilo eneo kwa sababu ya mtumishi mmoja.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naliogopa sana lile neno ambalo Yesu alimwambia ule mwenye ukoma, umepata shida usimwambie mtu yeyote, lakini nenda kamwambie kuhani.
Yeyote. Ndio.
Sasa hapo ndo utajiuliza, kuhani ni mtu sio mtu? Maana Yesu amemwambia usimwambie mtu yeyote, ila nenda kamwambie nani?
Yeyote. Kuhani.
Umepata majibu.
Amina.
Maana yake Yesu haoni kama kuhani ni kama mtu wa kawaida. Ndio maana anasema usimwambie mtu, lakini kamwambie kuhani. Ndio maana una siri kubwa sana Ambazo mimi nazijua na ambazo umenieleza na nikakusaidia na nikakuombea. Umeona jambo lako nimemwambia mtu?
Hapana.
Hakuna hata mmoja. Kwa sababu na kifua kikubwa kuliko mtu yeyote. Najua kuhifadhi mambo ya watu na kuyabeba.
Amina.
Sijui kumchafua mtu, sijui kumwaibisha mtu, sijui kumdharau mtu. Ninajua kubeba shida za watu.
Amen.
Ninajua kubeba aibu za watu.
Amina.
Aibu yake ikawa ya kwangu, nikaibeba kwa Yesu na Yesu akamsaidia. Ninajua kubeba udhaifu wa mtu.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Karama Yesu alionipa na huduma Yesu alionipa, ninajijua. Mtu aliyeshindikana kwangu hatawezekana kokote. Kwa sababu mimi nawasaidiaga walioshindikana. Sasa mtu akishindikana tena kwangu, maana yake hashindikani, hawezekani kokote tena. Sema ameni kubwa. Yesu akusaidie.
Amina.
Sema kila wadudu, hujanyosha mkono, nyosha mkono.
Kila wadudu,
Sema kila wadudu waliotumwa katika ulimwengu wa roho hawataharibu wala kugusa maisha yangu, na kila uharibifu ninaukataa, ninauondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
kila wadudu waliotumwa katika ulimwengu wa roho hawataharibu wala kugusa maisha yangu, na kila uharibifu ninaukataa, ninauondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Leo hii ninatuma moto kuteketeza kila wadudu wanaotumwa kwenye ardhi, kwenye nyumba, kwenye chumba, kwenye biashara, kwenye afya, mahali popote.
Leo hii ninatuma moto kuteketeza kila wadudu wanaotumwa kwenye ardhi, kwenye nyumba, kwenye chumba, kwenye biashara, kwenye afya, mahali popote, kwa jina la Yesu ninaharibu, ninaseta, ninabomoa kila miungu, kila mikataba, kila falme, kila uchawi, kila agano la uharibifu ninaliondoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninaharibu, ninaseta, ninabomoa kila miungu, kila mikataba, kila falme, kila uchawi, kila agano la uharibifu ninaliondoa kwa jina la Yesu. Nawasha moto, ninawasha moto, ninateketeza watesi wote wanaotumia wadudu.
Nawasha moto, nawasha moto, ninateketeza watesi wote wanaotumia wadudu.
Ewe Bwana Yesu, wadudu wote wanaotumika kichawi ninawateketeza kwa moto wa Yesu.
Ee Bwana Yesu, wadudu wote wanaotumika kichawi ninawateketeza kwa moto wa Yesu.
Sema nawachoma wadudu wote wa kichawi wateketee kwa jina la Yesu.
Nawachoma wadudu wote wa kichawi wateketee kwa jina la Yesu.
Chape Yesu makofi na vigelegele. Yoeli 2:25. Yoeli 2 ngapi? 25. Utaona pale ya kwamba wadudu hawa wanaitafuna miaka. Bwana Yesu atukuzwe. Wanatafuna miaka yako. Wadudu. Wewe unafikiri mtu anaambiwa moyo umetoboka ni nini? Kwanza ngoja nikusaidie. Usiogope, lakini ndio ukweli. Hapo ulipo mwili wako na wadudu, lakini ni wadudu ambao ni kinga kwako, ambapo kisayansi wanasema cells. Umeelewa? Cells, chembe chembe hai. Chembe chembe hai ni vijidudu. Halo? Kwa mfano, mtu anapoumwa, tayari kwenye mwili wako una wadudu ambao ni ulinzi wanaoshambulia wadudu wanaoshambulia mwili wako.
Amina.
Kwa unapoumwa au udhaifu wowote ule kwenye mwili wako, moja kwa moja katika ndani ya mwili wako Wale wadudu wanaokulinda wewe wanaanza kushambulia wadudu waliokuletea ugonjwa.
Ndio.
Sasa wengine, kwa nini mtu anafikia hatua anazidiwa, anaugua, hali yake inakuwa mbaya? Maana yake wale wadudu kwenye mwili wake wanazidiwa nguvu na maadui, wanapigwa wanapigwa mpaka wale wadudu wanasinzia, wanaishiwa nguvu, na wewe mwili wako unaishiwa nini?
Nguvu.
Ndio maana kuwa na immunity kubwa, immunity kubwa ya kinga ndani yako.
Amen.
Ndio tunakuja pale kwamba Yesu ni uzima. Yaani tayari wewe hapo ulipo una wadudu wa ulinzi kwako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana mtu anashangaa akijikata mahali, hata hujanywa dawa, mtu anajikata, anakaa siku ya kwanza ya pili pale pana ngozi inajifunga. Umeelewa? Maana yake una kinga inaondoa ile hali ya uharibifu.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Nisome sasa Yoeli sura ya 2 mstari ule wa 25. Nisome pale Yoeli sura ya 2.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige,
Nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nini?
na nzige, na palale, na madumadu, na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Na nzige, endelea. Na parare, na madumadu, na tunutu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kumbe miaka ya mtu inaliwa na wadudu.
Amina.
Ndio maana nikaanza kukuelewesha. Miaka ya mtu yamejaa maji, unakuta kunakuwa na uharibifu fulani kwenye mwili wako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Na ngoja nikusaidie, magonjwa yote duniani ni upungufu wa kinga mwilini.
Ndio.
Ni upungufu.
Wa kinga mwilini.
Na amuru pokea kinga ya Yesu ndani yako.
Amen.
Ndio maana kuna watu wanahangaika kula machenza, kula limau, kula pilipili, ponda ponda majani, fanya wewe. Kama walikuloga hata ungeponda ponda majani vipi, hayatakusaidia.
Ndio.
Wewe jiulizage, mtu anauza tiba za asili, miti shamba, yeye mwenyewe unasikia ni mgonjwa. Na yeye mwenyewe anauza nini?
Dawa.
Za nini? Za miti shamba.
Shamba.
Yeye mwenyewe anauza. Alafu yeye mwenyewe anakuambia ese kama malaria kamenikuta. Na yeye mwenyewe anauza. Halo?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama ishivyo Yesu Kristo, nitakuhubiria miaka yote nikiwa fiti mbele yako.
Amen. Amen. Amen.
Yesu ni uzima.
Amen.
Yesu ni uzima. Udini wala udhehebu wala chochote. Kwa maana gani? Hakuna mwanadamu asiyetaka uzima.
Kabisa.
Hakuna mwanadamu asiyetaka amani.
Hayupo.
Ndio maana Yesu akaniambia tengeneza madhabahu iletayo uzima na amani kwa watu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema hakuna uharibifu kwangu.
Hakuna uharibifu kwangu.
Sema hakuna uharibifu kwangu.
Hakuna uharibifu kwangu.
Sema hakuna uharibifu kwangu.
Hakuna uharibifu kwangu.
Wewe mwenyewe ni shahidi. Vile ulivyokuwa unateseka na magonjwa, sasa uteseki. Uongo kweli?
Ukweli.
Lakini ulikuwa unateseka kwenye magonjwa, ulikuwa Mkristo, ulikuwa unaenda kanisani, lakini ulikuwa unateseka. Jiulize ni kwa nini? Mimi sijataja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaweza kuwa na kanisa zuri, lakini una madhabahu ya uharibifu. Zamani kipindi kile, enzi ya kikombe cha babu, wangapi walikuwepo? Wengine walikuwa hawajazaliwa ni. Wangapi wanakumbuka kikombe cha babu?
Kabisa.
Maana ni historia. Sasa kama hujui hata historia hiyo ya juzi juzi, je, vita vya Uganda na utajua? Wangapi wanakumbuka habari ya babu wa Loliondo zama kipindi kile?
Acha kabisa.
Nilisikitika mpaka wachungaji na kola na wenyewe walikuwa wanapiga kikombe, mshirika yuko nyuma naye anapiga kikombe.
Kabisa kabisa.
Sasa mnarudije mjini kuhubiriana? Huyu mgonjwa na huyu mgonjwa, nani anapona kwa mwenzake? Yaani anapokubariki kabisa unasikia harufu ya sigara. Unasikia harufu ya pombe anapokubariki. Hapo anakubariki au anakubarikia ulevi wake? Halo? Halo?
Amen.
Ndio maana unakuta ndoa nyingi zinateswa na ulevi.
Kwani ombea mme wangu ni mlevi sana. Ni kwa sababu ulikuwa kwenye madhabahu ya ulevi. Ulikuwa kwenye madhabahu ya ulevi. Sema amen. Amen. Sema amen.
Amen.
Ndio maana wengine hata meza ya Bwana wanatumia pombe kabisa.
Ndio.
Yaani pombe kabisa.
Ready.
Ukipiga vikombe viwili unalewa kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Maana yake ni nini? Madhabahu nyingi sio madhabahu za uzima.
Amina.
Sio madhabahu Sio madhabahu za uzima.
za uzima.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Na hichi kitu kitakuingia ukielewe ili uwe na uzima.
Amen.
Nataka niongee kwa ujasiri wote, magonjwa ni shetani. Yaani hilo watu wengi hawakubali. Wanasema ni hali ya hewa, ni mazingira, ni vyakula, sio ni nini. Mimi naongea kwa herufi kubwa, magonjwa ni shetani. Ukishajua magonjwa ni shetani, hayatakaa kwako.
Amina.
Nasema hayatakaa kwako.
Amen.
Nasema hayatakaa kwako.
Amen.
Nasema hayatakaa kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe unasema unamtolea Yesu. Magonjwa ndio yanapewa pesa kuliko kitu kingine chochote.
Ndio.
Kuliko hata nyumba, kuliko hata gari, kuliko hata chochote. Sema amen.
Amen.
Magonjwa ni kifungo kibaya kuliko kifungo chochote.
Amina.
Na kuombea Yesu akuepushe na magonjwa aina zote.
Amen.
Hata haijalishi ni magonjwa namna gani, nasema nafuta kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amina.
Leo unakuta mtoto wa miaka 16 naye anavaa miwani, haoni vizuri. Miaka 16, miaka 15, miaka 30 ni kipofu. Sema shindwa shetani.
Shindwa shetani.
Sema shindwa shetani.
Shindwa shetani.
Sema nakuteketeza.
Na kuteketeza.
Sema nakuteketeza.
Na kuteketeza.
Sema nakuteketeza.
Na kuteketeza.
Na kila uharibifu.
Na kila uharibifu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 5, nisome pale. Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 5. Maana yake nyota yako imechafuliwa. Maana yake umechafuliwa, nyota yako imechafuliwa. Sasa ili kuonyesha kwamba nyota yako imechafuliwa, ndo mende zao wanakatisha puchu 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 kama maandamano. Puchu puchu puchu, maana yake wewe umechafuliwa. Umeona? Sema amen. Na lazima roho ya masingizio na mabaya na manini yanakufuatilia. Halo? Halo? Halo?
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Tumalizie na roho ya popo. Tunataka tumalizie na roho ya popo. Miaka ya nyuma ile nasoma boarding, kulikuwa na kitu kinaitwa popo bawa. Popo bawa. Wangapi wanajua habari ya popo bawa? Nilizujuliaga huko Tabora. Wanasema popo sio ndege, sio ni nini sasa? Popo ni? Popo ni ndege na ni mnyama. Bwana Yesu atukuzwe. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14.
Tumalizie hapo. Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Ukianza ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 17 utaona pale ametamkwa popo. Bwana Yesu atukuzwe. Popo ni ndege. Popo ni ndege. Eh? Popo ni mnyama ambaye, Bwana Yesu atukuzwe, ambaye kazi yake kubwa ni kupeperusha jambo. Inataka kuendana na konokono, lakini yenyewe iko tofauti kidogo. Na popo ukiona, sio mara zote lakini mara nyingi ukiona popo kwenye hiyo nyumba, maana yake hiyo nyumba inamilikiwa na mchawi au kuna uchawi. Hapo sina kesi na mtu. Mimi nafundisha neno.
Amina.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unapoona popo mahali fulani, maana yake pale panatumika kwa nguvu za giza au kuna mchawi kwenye hilo eneo.
Amina baba. Amina baba.
Nenda kapambanue utaelewa. Sema ameni kubwa.
Amen.
Simama hapo ulipo.